Dancing dombolo ya solo. Wine out on this lolo. Tell me where you there, tell me where you there, baby, I go follow. Kelly on the Instagram, I tell everybody you are my dame. Kelly, when I see your body, I swear, yeah. Booty, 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 booty. Baby, when a woman is sexy, yeah.
Let's go, let's go, let's do it, man.
Yeah, tungetamani kwanza kusikia nyingine ngoma tofauti kwanza na hiyo kwanza.
Yes, bro. Got it.
Hebu tu kwanza kionjo kingine babu. Yeah.
Many, many things in my head. My eyes are red. Oh, oh, oh. Body to the one celebrate. Forget all my pains. Oh, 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 oh. Shayo, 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 shayo.
Yes, ndugu mtazamaji wa GA Power TV Online, kama unavyoona tupo hapa maeneo fulani ambayo tumechili na Blaza hapa na tumemnyatia sehemu ya restaurant fulani na tumekutana naye, na leo mtasikia, leo tunatamba naye kwenye GA Power TV maeneo za Zero Restaurant fulani, na ataongea vingi kuhusiana na career yake na ni nani, au sio mwanangu? You already know man. Mimi mtangazaji wako Siri Boy Nyamwe Supu na mwanangu Sky OG. You already. Kaka inakuwaje?
Poa brother, vipi brother?
Mzima?
Mzima fresh man.
Aise, naona umepoa poa ndugu yangu.
Yeah, niko fresh man.
Ongea kwa sababu watu wengine wapate kusikia.
Yeah, yani nasema niko fresh.
Mzuka kabisa.
Mzuka kabisa brother.
Aise, naona leo umepoa poa ndugu yangu.
Yeah, niko sawa bro.
Uko fresh sana.
Yeah, fresh man bro.
Hivi tungetamani kwanza kujua wewe unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa STAR FLOW.
Unaitwa STAR FLOW.
Yeah, na niko hapa like niko na fresh mind, niko na I have my lunch here.
Yeah.
Yeah, that's it.
Au sio mwanangu?
Yeah, ndio hiyo.
Hivi STAR FLOW kama STAR FLOW, STAR FLOW ni nani kwanza? Tuanzie hapo.
Yeah, manake STAR FLOW ni mimi mwenyewe hapa. So like ile word STAR FLOW inamaanisha mtu wa skill and patience, like mtu to live bro.
Right.
Yeah, na hard working. Yeah.
Hard work.
Yeah.
STAR FLOW ni, tungetamani kwanza kujua STAR FLOW una kazi gani? Wewe ni msanii ama wewe ni dancer ama vipi?
Yeah, like mimi ni msanii brother, nafanya muziki and the type of music I do ni Afrobeat.
Afrobeat.
Yeah, Afrobeat. Yeah.
Yeah, kabla kuanza ama kabla tujafikia mbali, ningemkaribisha kwanza mwenzangu Sky OG, labda na neno lolote la kuongea kabla tuja kuuliza maswala kuhusiana na kazi yako ama career yako ya mziki. Karibu ndugu yangu Sky OG.
Yes, ni mwenyewe Sky Ujo kipendo unaniita Seti. Tumepata chance ya kupata ya kukutana na kijana wetu. Kijana wetu amependeza, amewaka. Aje bro.
Poa brother, vipi brother?
Fresh mzuka.
Poa brother.
Umewaka bro.
Fresh yani.
Aya, so nafikiri kwamba mwanangu Sid Boy Mbadi hapo umeshamuelekeza, umeshamwambia kila kitu na ameelewa. So ni mengine tu ambayo tutakayokuuliza, tunabidi utujibu kutokana na kazi yako. Ya sijui kama upo tayari.
Yeah, niko tayari brother.
Thanks.
Au sio ndugu yangu?
Yeah brother, niko tayari kwa
Yeah, hivi umesema kwamba wewe ni msanii, mwanamuziki. Hivi STAR FLOW ulisema kwamba wewe unafanya muziki gani, wa aina gani?
nafanya Afrobeat.
Unafanya Afrobeat.
Yeah, I do Afrobeat, yeah.
Na vipi kwanza tuambie hivi STAR FLOW ilikuwaje mpaka wewe kujua kuwa msanii?
Yani nilianzaka kitambo ya wakati ningali mtoto. So, ilikuwa like nilikuwa naimba choir, nilikuwa naimba Sunday school, naimba vocal. So nilikuwa naandika nyimbo lakini kwenda kuimba kwa studio nilikuwa nasikia haya kwa sababu nilikuwa nasikia voice yangu hivi, niende kuimba man. Nasikia haya. Man, nilikuwa nafanya like nauzisha nyimbo yangu, nauzisha kwa watu wanaenda kuimba. So kuna kipindi kimoja nilikuwa nishatoka like natoka kwenye ile kalaka naenda like it's about 2 hours. Warafiki yangu wakiwa wanaanza naimba imba, naimba imba, mimi narudia like narudia mkambi. Yeah, narudia mkambi nafika like yeah, nakuta wote washaimba imba then nasema. Kuna rafiki yangu watatu wenyewe tulianza kuimba nao. Tulianza pamoja nao kuimba. So waliniforce sana, fan tuimbe, fan tuimbe, nikasema na siwezi kuimba mie. First song wakaenda kufanya wenyewe.
Then walikuja wakanisikilisha, nikasema, "Ah, why mimi nauzisha nyimbo yangu na iko nda sawa, instead like ni mimi peke niimbe." Yeah, then nikasema na fun payment. Yeah, nilitry kwenda kuimba, but kwenye kwa kwenda kuimba kule nilikuwa na shake, like kutetemeka, no, the mic hivi nilikuwa natetemeka cause sikujua like wanaimbakaje, wanafanyakaje, kila kitu sikuwa najua, no. So kuna kipindi niliimba tu, like after naimba, nilikuwa nafanya hivi, like wakati nilikuwa mu shule ya grade 7, nilikuwa naimba, like nikiimba masomo vile naimba mshule, naimba, warafiki yangu, "Oh, unaimba, unaimba." Sa wakati walipata information like mimi nilienda kuimba ku studio, wote wakakuwa wananingojea so wasikie niliimba nini. Yeah, but first sikuwa naimba like singer, no, nilikuwa naimba rap. Yeah, so wakati nikawasikilisha wakasikia sawa, wakasikia sawa, "Oh, ulimba, unaimba," no. But kuna kipindi kimoja kuna la brother moja hivi, brother moja alikuwa famous kule, akasikia ile rap akasema, "Na hauna rap, uko singer," kwa sababu mabacking yangu nilitia kale ilikuwa masinga. Yeah, mabacking nikirap natia singer down, so akasema ko singer. That's what now, okay, let me try another song. Yeah, nilienda like holiday after nafunga masomo, naenda nikasema like, let me try my own song now. Nikapima sing moja, nikaimba, ikatoka fresh. Yeah, nikafika labda like wakanisign, kulikuwa label nyingine wakanisign, ilikuwa inaitwa AGL Music. Wakati walinisign nikafanya vizuri, nika upgrade tena, wakanisign kwa label nyingine inaitwa KMB Record. Ile ni like iko like njoya kusema like iko famous. Yeah, so jananga muziki like ilikuwa shida na yeah, unajua like iko more challenges. Yeah, mpaka hapa nafika hapa.
Na leo hupo Marekani sasa hivi, au sio mwanangu eh? Na leo kama unavyojua hapa Georgia kuna wasanii wakali wengi sana, na tumesikia tetezi kwamba wewe umesainiwa kwenye record label ya GA Power Production inayosimamiwa na nguli wa mziki wa hapa USA Bin Justin Simba. Nafikiri unamjua, au sio mwanangu eh? Na tumesikia tetezi kwamba umesainiwa. Hebu tupe kwanza kidogo kwanza tu, ni kweli ama vipi mwanangu?
Yeah, nimesainiwa kabisa brother, hiyo ni kweli.
Umesainiwa.
Yeah, hiyo ni kweli, nimesainiwa kabisa.
I say, hongera sana kwa kusainiwa mzee wangu.
Nashukuru brother, nashukuru.
Na ilikuwaje kwanza wewe mpaka uje kusainiwa na msanii Bin Justin katika lebo yake ya wasanii wa hapa USA? Ilikuwaje mpaka uje kuingia kwenye GA Power Production? Ilikuwaje? Hebu tuambie kwanza story kidogo, ilikuwaje mpaka uje kukutana na production mwanangu? Ilikuwaje? Hebu tupe kwanza historia kidogo.
Haikuwa rahisi kuwa kusainiwa mlebo ya Gapower. Nilipitia mchangamoto ya mingi cause time nilikuja hapa nilitulia, sikuwa na papara, like nilikuwa na pupa ya kwanza kuimba, release nyimbo. Niangalia kwa sababu America ni mnene hii and then unastahili kuwa na support. Yeah, so wakati nitulia nafuata movement yote ya America, like yeah, watu ni wanani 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 hapa, label nini kubwa. Yeah, nilifanya like nilipata kuna jamaa mmoja nilimpata kula, ilikuwa on Instagram, nilimtext, nikamtext nikamwambia like, "Bro, unaweza nipiga connection nini na nini?" Yeah, tuliongea kwenye Instagram, akanisaidia, tukakutana mara kwanza. Yeah, nikamwambia like, unajua studio, cause studio ndio ilikuwa more important, cause nilipita ma studio nyingi yenyewe ya kusema una record nyimbo, nyimbo inaenda kama nini, like hawajui kurecord. Ndio challenge ya kwanza nilikuwa nayo ile studio. So wakati nimpata yeye ilikuwa rahisi kupata na studio, nikafanya nyimbo moja. Wakati nifanya nyimbo moja nikamwambia like nataka sasa join group ya Gapower. Wakasikia sawa, wasema, "Ah, unaimba sawa." So walikuja nyumbani, ilikuwa like wali take long, ilikuwa like one month. Walikuja nyumbani sasa. Wakati walikuja nyumbani wakasikia nyimbo zangu, ya wakapigia wa manager out of state, wakasikilisha nyimbo zangu. Wakati walifanya confirm, yeah, wakakuja pamoja, ndio nikasign sasa label.
Hiyo ndo ilikuwa historia yako.
Yeah.
Ya, ngoja kwanza mwanangu hapa ulize labda ana chochote kile cha kuongea kuhusiana na hii historia yako mpaka uje kusainiwa Ga Power record label.
Yes, okay, mimi ningetaka kujua kwamba ni muda gani hivi tokea ujue nani wa kusaini ku Ga Power TV?
Imepanga like 3 months now.
Okay, so ni nyimbo ngapi ambazo zipo nje ambazo kabisa yani ushagaimba na zipo YouTube?
Ya, ni nyimbo nyingi sana, lakini kulikia kutokea ma challenge ya lebo yangu ya nyuma. Ya ile lebo kulifanyia ma challenge kwa sababu nilikuwa kuya huko mimi.
So wakati nilikuwa nakuja huku, sikupenda kuambia kama mimi nakuja kuikala huku. Niliwaambia naenda ku university. So kuna mmoja rafiki yangu alikuwa fanya snitch, anawaambia, so walinijudge makuta like ilikuwa 24,000 USD kwa sababu mambo wengi walitumikia kwa video yangu kila kitu, so walinijudge ile, so nikasema na siwezi kumlipa ile mie, waka block YouTube. Ya hapa nina YouTube yangu ya sasa na nita represent soon.
Au sio mwanangu?
Ndio brother.
So Starflow kama Starflow, au sio? So hivi Starflow mpaka sasa huja kusainiwa Ga Power record label ya Ga Power Production, au sio? Na vipi Starflow kama Starflow, tutegemee kitu gani kutoka kwako baada ya wewe kusainiwa na Ga Power Production?
Kitu cha kwanza tasema hard working yangu itaonesha kwa watu na niko ready kushow my power, like itaonesha gisi ni uwezo niko nao kwa nyimbo. So kenye nitawaambia watu wanisikilize, wanisupport na I promise siwezi kuangusha. Yeah.
Okay, fresh.
Ukaangusha.
So unajisikiaje kujiunga?
Ya furaha kwa sababu inafanya 3 months brother, niko na pambana niingie mu group. I add now like yeah, nimesainiwa leo sasa.
Yes, so yani inabidi uambie nani mashabiki zako, sijui una yani kuna mambo mazuri yanayokuja, sijui kama
Okay. Management yangu ya Gapower mimi kitaomba ni support tu na siwezi kuangusha pia nao. Yeah.
Au sio mwanangu? Lakini tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri kwamba umesema kwamba wewe unaitwa Starflow, lakini kwa wale watu ambao hawasio kujua au sio hawajui kuandika Starflow, hivi wakupate kwenye mitandao gani? Waandike jina gani ili wakupate wewe kama wewe?
Yeah, Starflow ni kama vile Starflow watanipata kwa Instagram, Facebook, YouTube.
Yeah. Yeah.
Yeah, maana mitandao yote niko hapo. All platform niko.
Ni Starflow. Ni Starflow.
Starflow, yeah. Starflow official.
Starflow official.
Naitwa Starflow official kwenye Instagram, Starflow on this one YouTube. Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, tupo hapa bado tunapiga mastori na moja kati ya wasanii au msanii ambaye msanii wa Ga Power Record Label ambayo inasimamiwa na Bin Justin CEO, you already know man. Tupo na mwanangu wa Sky OG, bado tunaendelea kupiga mastori. Ni mimi mtangazaji wako Siri Boy Mnyama msoma Justin, you already know. Starflow kama Starflow. Hivi tungetamani kwanza kusikia hata kionjo kidogo ili mashabiki wajue kwamba okay, msanii Bin Justin amesaini msanii ambaye yupo sahihi. Hivi tutakupa mic alafu tupige freestyle moja tu ili watu wapate kuamini kwamba wewe ni mkali.
Okay.
Yeah, chukua mic baba.
Okay, subiri kwanza. Nataka nikuulize, mbona kama una, yani kama hujachangamka hivi, umeregea regea, kitu gani kinakusumbua? Aibu au ndo kwa sababu ni mara ya kwanza tumekutana?
Hapana, sio kama.
Dancing dombolo ya solo. Why not run this lolo? Tell me where you there, tell me where you there, baby, I go follow. Kelly on the Instagram, I tell everybody you are my time. Kelly, when I see your body, I swear, yeah. Booty, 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 booty. Baby, when a woman is sexy, yeah.
Let's go, let's go, let's do it, man.
Yeah, tungetamani kwanza kusikia nyingine ngoma tofauti kwanza na hiyo kwanza.
Yes, bro. Got it.
Hebu tu kwanza kionjo kingine babu.
Yeah.
Many, many things in my head. My eyes are red. Oh, oh, oh. Body to the one celebrate. Forget all my pains. Oh, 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 oh. Shayo, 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 shayo.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyosikia hapo ni Starflow on this one, you already know man. Mumesikia na nyinyi ndio mtajaji kwamba jamani mkali ama vipi mwanangu, au sio? Mmesikia sauti yake ya msanii mpya kutokea Ga Power Label, you already know man, ambayo inasimamiwa na Bin Justin, au sio mwanangu? Kwa hiyo vipi tutegemee mashabiki zako wategemee kitu gani kutoka kwako baada ya kusainiwa Ga Power?
Yani mi kwangu wategemee vitu vinakuja, like niona kila vitu different one, niona kila new melody, so wakuwe ready na support yao ndio itanifikisha mie, kwa sababu kwa bila mafans kama na mimi musician right now, so ndio pale nataka support kwao. Yes.
Kwa hiyo ni muda gani ambao tutachukua Kisha ndo unaanza kurelease ngoma zako.
Ya, itakuwa
Amesema kwamba yeye ni mtoto wenu, mpokeeni, maana ndo ameanza career yake ya mziki kupitia Ga Power Record Label ambayo inasimamiwa na Ngulu wa mziki Bongo Boy. Being Just, you already know man. Au si mwanangu? Kaka, labda una chochote kile cha kuambia mashabiki zako kabla tujafunga kazi yetu?
Ya, mimi nasema like nashukuru sana mbele ka management yangu ya na mafanzi, mtarajie vitu inakuja soon.
Yeah. Ndugu yangu wa Sky OG, labda una neno lolote lile kabla tujafunga kazi.